Pili, kazi ya Mheshimiwa Rais Tharaka Nithi inaongea haiongei? Wangapi wanasema kazi ya rais inaongea? Mimi swali yangu ni ya tatu na sitaki kushinda nikiongea maneno mengi. Kiswahili wanasema kizuri chajiuza, kibaya. Mimi nataka kuwauliza kwa sababu ametimiza ahadi na anaendelea kutimiza ahadi na kazi yake inaonekana Tharaka Nithi, hata kabla hamjaenda kwa maneno yale yengine yote. Ni wangapi hapa tunasema tunapatia William Samoei Ruto two term? Hebu nionesheni two term. Two term na two term tunaoneshana na vidole mbili, si ndio? Wale wenye wanashinda wakizunguka kila mahali wakipiga makelele waone. Tunasema watakuwa na mshangao. Unajua kule kwetu Kirinyaga, nimesema mara mingi na umenisikia, mimi niko upande wa serikali, na leo ni siku ya Jumapili. Nataka kukujulisha Mheshimiwa Rais, sisi tunaelewa that leadership comes from God because we are Christians and we are tasked as Christians to pray for our leaders. Your Excellency, we keep you in our prayers every single day because you are the president who has been given the mandate to take this country to the next level. Your Excellency, we believe that God has given you the wisdom to govern this country. We also believe He has given you the grace to be able to lead us. We are not very easy people. Sisi sio watu rahisi sana, Your Excellency. Lakini Mungu amekupatia neema yake kuwa kiongozi wetu. On top of that, Your Excellency, God has given you the intellect to be able to identify our problems and seek the solutions for them. And Your Excellency, nilisikia mtu jana akisema, na mimi sipendi kumtaja kwa sababu nikimtaja nitakuwa ninafanya marketing. Ati anasema ati hata wazungu wako na shida na sisi. Mimi nataka kumuelimisha. I want to many times I don't respond, mnanijua. Lakini leo mnikubalishe kidogo. Nataka kumuelimisha kwa sababu inaonekana either aishi kwa hii dunia, anaishi mahali pengine. Kuna mkutano ambao unakuja in July, unaitwa mkutano wa G7. Huyo mkutano ni wa the 7 largest countries, superpowers in the world. The only president from sub-Saharan Africa who has been invited for that meeting is none other than William Samoei Ruto. Alafu kule kuna mtu anaanza kusema maneno yake. Sisi sio wajinga. Tumesoma, Mungu ametupatia werevu, tunasikiza, tunaona. Na tunajua haukufika hapo kwa bahati. Ni ile neema ya Mungu. Na tumeona mbali. Mungu atakushikilia na sisi, me, I can speak for myself and the people of Kirinyaga. If you look at my face, I have absolutely no doubt, save for an act of God, that William Samoei Ruto, God willing, will be the president on August 10th, 2027. I have no doubt. Lakini wacha wazunguke kwa sababu siasa lazima ni kama sarakasi, lazima ichezwe. Kuna wale already wameanza kutumana, na niliambia watu wa Mount Kenya, mnaunganishwa, mwako kwa kiondo, muende mkauzwe. Tayari wanatuma emissaries. Ni vile tu president ni mtu mungwana, hataki kuambia. Lakini kuna emissaries wanatumwa. Anaambiwa, wewe usikajali, mimi nataka kuingia, hebu nifanyie njia. All of them. Mi mwenyewe kama Ann nimetumwa na sio mara moja ama mbili by one of the factions or two factions on that side. Mimi gavana wa Kirinyaga. Kwa hivyo ukiona nikikaa hapa, I want it to be on record. There are those who are in the opposition because they want a bargaining power in the government. And they will be coming because there will be no other place to go. Sisi Mheshimiwa Rais tumesimama na wewe, not only on this side of Mount Kenya East kwa sababu wenyeji wako hapa, lakini kule kwetu.
Central and Mount Kenya West tumeshikilia vilivyo. Na kura zetu, Your Excellency, hatutalala. Najua saa zingine watu wanatuona ni kama hatuendi tukizunguka, lakini wakati utakuja tutaongea na watu wetu, na sisi tunajua watu wetu, hata kama vile uliona kule Murang'a, watu wetu ni watu werevu na watakuwa katika serikali ya William Samoei Ruto. Tumalize kulipa deni yetu ya miaka 10, si ndio? Si tumekubaliana hivyo watu wa Tharaka Nithi? Kwa hayo mengi na machache, wacha niseme Mungu awabariki. Na Reverend, nilisikia ukisema kama saa zingine Adam angekuwa ameomba kamsamaha hivi, saa ingine mambo ingeenda vizuri, lakini nikajiuliza kama angefanya hivyo sisi hatungekuwa hapa. Kwa hivyo hata ikawa ni alikuwa amekosea, sijui kama tungekuwa sasa kama watu, kama binadamu. Lakini tunashukuru sana na tuendelee kushirikiana, tuendelee kushirikiana na serikali kuu na tushikilie William Samoei Ruto. Tumekubaliana hivyo? Mungu awabariki, asanteni.
Onunka moria gatunda kau karere kari kariku. Your Excellency, kwa sababu tunaenda pahali ingine, pahali viongozi wataongea, I will recognize most of the guests who are here, alafu tupata wawili ama watatu ambaye wataongea ndio tumalizie. Tuko na former governor wa Nairobi County, Madam Kanana, tumpigie makofi. Tuko na Moses Kuria ambaye ni former advisor kwa Office of the President. Tuko na CS wetu ambaye anatuhusisha kujenga masoko, hata ile soko iko pale town na zile zingine mingi ni ametupea. Tulikuwa bunge na yeye, mfanyikazi, a very courageous lady, anaitwa Madam Alice Wahome, tumpigie makofi. Tuko na PS wetu wa Blue Economy ambaye ametoka hapa hapa Tharaka Nithi County. Zamani alikuwa anakaa pande hii na chief officer na CEC. Asante Rais kwa sababu ya kuinua yeye kutoka mbali. Anaitwa Betsy Muthoni Njagi, tumpigie makofi. Tuko na director KWS anaitwa Dr. Kanga Mutembei, tumpigie makofi. Pia ni mtoto wa area. Tuko na chairman wa National Cereals and Produce Board, our former governor Bwana Mbae Ragwa, tumpigie makofi. Tuko na chairman wa Kenya Airports Authority Kenya mzima, rafiki yangu sana, alikuwa mbunge wa kule Soi, Bwana Caleb Kositany, tumpigie makofi. Pia tuko na chairman wa ile inaitwa Private Security Regulatory Authority ambaye ni kijana wa hapa anaitwa Nyange, tumpigie makofi. Alafu nasema rais hajatupatia watu na vile tuko na wengi. Pande ile tuko na wajumbe wengi ambaye mimi nawajua, lakini mjumbe wetu ndiye anawajua zaidi, wanashindanga bunge na wao. Tuko na Deputy Governor wa kutoka kule Meru County. Thank you for coming. Anaitwa Excellency Linda Kiome. Tumpigie makofi. Tuko na Deputy Governor wa Tharaka Nithi County, Bwana Muisraeli, tumpigie makofi. Tuko na senator wetu hapa ambaye anaitwa Mo Fire, ambaye ni senator wa Tharaka Nithi County, tumpigie makofi. Na kuna wabunge wengi zaidi kutoka nje ya hii county. But I want to say I appreciate that Governor Ann Waiguru alikuja na wajumbe kadhaa. Naona rafiki yangu Gitari pale, tulikuwa bunge na yeye wa pale Kirinyaga Central. Na rafiki yangu wa pale anaitwa Madam Maingi wa kule Kirinyaga.
Kutoka kule Mwea. Mnajua pale Mwea kwa rais? Hapo hiyo ndio mwenye mchele yote. Ukikwama hapa hapo mpigie simu. Pato atakupatia namba ya simu. Tuko na wajumbe wenzetu kutoka Meru County na nafikiria mheshimiwa wa hapa ata introduce kwa